Tarehe 29 napigiwa simu kwa bwana, naambia sasa mchungaji Mashimo, mimi mtumishi niko Yanga hapa makao makuu. Je, tunakuomba kesho saa 4 asubuhi hapa makao makuu ya Yanga.
Asante Yesu, barikiwe sana. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe.
Nina furaha, nina furaha, nina furaha, nina furaha, nina furaha.
Yaani nina furaha.
Leo mchungaji Mashimo ameamua kuvaa na vitu vya Yanga kabisa.
Nina furaha. Nina furaha. Yaani nina furaha.
Mchungaji Mashimo, imekuwaje tena leo Yanga kama imekuwa ni nyumbani kwako?
Hata kama watandikeje, walogeje, leo Yanga inatoboa.
Kasema saa 4 asubuhi, haina shida.
Yanga wenyewe.
Yanga wenyewe. Mimi nikaenda pale. Baada ya kwenda pale watu wao nikazungumza nao, lakini baada ya hapo
Mtazamaji wa HBTV, tumefunga safari kutoka ofisini mpaka nyumbani anapoishi mchungaji na nabii pia Mashimo. Kwa wale ambao hawamfahamu kwa majina halisi, anatumia jina la Mikaya Mashimo. Tumekuja kuzungumza naye baada ya maneno ya kinabii ambayo aliyazungumza siku kadhaa zilizopita juu ya timu ya Yanga na moja kati ya timu ambazo walikuwa wanaenda kucheza nazo kule Afrika ya Kusini. Mashimo alisikika akisema kwamba iwapo kama timu ya Yanga hawataweza kutoa sadaka, basi hawataweza kushinda. Nasi pia tulikuwa miongoni mwa watu ambao tulifanikiwa kuzipata hizo video clip. Nadhani pia hata wewe ulifanikiwa kuweza kuzipata, lakini kama bado ulikuwa hujazipata, naomba tuzitazame video hizi. Mchungaji Mashimo, kwanza mambo yanaendaje?
Mambo ni mazuri, ninayo furaha, ninayo amani. Yaani furaha, furaha, furaha. Ninayo furaha, nakuja hapo hapo ninayo furaha. Ninayo furaha, furaha, furaha.
Nina furaha. Nina furaha. Nina furaha. Nina furaha. Nina furaha. Yaani nina furaha.
Leo mchungaji Mashimo ameamua kuvaa na vitu vya Yanga kabisa.
Nina furaha. Nina furaha. Yaani nina furaha.
Mchungaji Mashimo, imekuwaje tena leo Yanga kama imekuwa ni nyumbani kwako?
Iko hivi. Toka mwanzo nimezungumza. Mimi ni mchungaji wa taifa, ni nabii. Nabii mdogo sana. Lakini Mungu ananitumia. Nilitoa unabii kwa timu zote mbili, Simba na Yanga. Unabii wa kwanza niliwapa Simba kuifunga Yanga golisi siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 4 2023. Na nikasema katika maono yangu ya unabii nimeona pia na msiba wa shabiki wa Yanga kifariki.
Kwenye maono hayo hayo.
Hayo hayo. Nilizungumza tarehe 15 mwezi wa 4 2023 stendi. Nabii zangu zote kwamba mambo ya mchana wa kitaifa tabia stendi kwenye umati wa watu wengi wakiwa wanaona na kusikia.
wakiwa wanaona,
Umepata vizuri? Nilivyotabiri juu ya Simba kushinda, hawakujua, hawakuweza kurudi kutoa hata sadaka shukrani. Na yule unabii niliwatumia viongozi wa Simba, walivyonikataa wakasafiri, sikwenda Moroko, sikwenda nao.
Huo ujumbe ambao ulikuwa umetumia ulikuwa unahitaji usafiri nao?
Sio kusafiri nao mimi.
Wajue kutoa sadaka shukrani. Sababu niliwaambia mnashinda goli 2
na atakufa mtu mmoja ambaye ni shabiki wa Yanga. Na unabii ulitokea na ukatimia.
Simba hawakurudi kusema mchungaji, Mungu akubariki. Na Simba nimeshaka nao vikao mara mbili. Makao makuu pale Masaki. Kikao cha pili Mbweni. Na nikatabiri mbele yao wakashinda mechi 3 mwaka jana.
Okay.
Lakini hakujua thamani ya kufanya hivyo. Jamani, ndio mshukuru Mungu basi. Sema sisi sadaka zetu tunapea kwa watoto yatima. Kwa watoto yatima hiyo sio sadaka, ni msaada. Sadaka inatolewa madhabahuni. Kwa hiyo hawana moyo wa shukrani. Kaachana nao. Kwa baada hapo nikaja kwa Yanga. Nikiwa na baada ya Yanga kuna kwa tabia mwaka jana.
Ambao kuna chombo cha habari, naweza nikakitaja hicho chombo.
Tuendelee tuna interview yetu.
Kuna chombo ambacho kilikuwa kinafanya rekodi nyumbani kwangu.
Okay.
Umeelewa vizuri? Nikatoa unabii wa Yanga kufungwa wapi? Nigeria. Sasa mwaka huu unabii ndio ameurudisha. Kaanza kupotesha ile kweli. Lakini nikatabiri ushindi wa Yanga kule Nigeria. Na klipu zipo, tarehe zipo kwenye simu zangu hazipotei. Nimepata vizuri? Ikawa iko nini? Iko wazi. Sasa baada hapo Yanga ule unabii wa kupotosha ukamfikia msemaji afisa habari wa Yanga Ally Kamwe na Haji Manara kama mhamasishaji wa Yanga. Ulipowafikia, walichoamua kukifanya kwenye maisha yangu ni kunitukana na kunizomea. Ndipo nikawaambia, msipoleta sadaka ya makosa kati yako Ally Kamwe na Haji Manara, kwa Mkapa mtatoka, mtapigwa goli 5.
Gori?
5. Wakanielewa. Tarehe 29 napigiwa simu kwa bwana, naambia sasa mtu wa Mashimo, mimi mtumishi niko Yanga hapa makao makuu. Je, tunakuomba kesho saa 4 asubuhi hapa makao makuu ya Yanga. Kasema saa 4 asubuhi, haina shida.
Yanga wenyewe.
Yanga wenyewe. Mimi nikaenda pale. Baada ya kwenda pale watu wao nikazungumza nao, lakini baada hapo waka sadaka yangu ile ambayo nimeiagiza ikawa imeletwa.
Wakatoa sadaka kabisa.
Sadaka hata mbona? Na sadaka itolewa na nani? Na afisa habari mwenyewe Ally Kamwe.
Ally Kamwe.
Kijana tu mzuri, taratibu, mwelewa. Mmepata nzuri. Hii hapa. Ally Kamwe anakabidhi sadaka.
Yanga, hapa ndio makao yenu makuu. Nimekuja kuwaambia kwamba leo mnapenya kibabe.
Sikia.
Asante brother, barikiwe sana. Neema ya Mungu ya pamoja na
Ally Kamwe.
Muone ana nini mkono, ana mawe mkononi. Hiyo si ni hela hizo. Si ni hela hizo.
Yeah, nadhani hiyo clip pia mwana husband tutawawekea.
Na hapa nikawa nawaambia wazi. Nimekuja kuwaambia sasa mnaenda nusu finali.
Okay.
Mnaenda nusu finali.
Ambayo ndio hii sasa iliyoleta maneno tena.
Kuleta maneno mimi napenda. Hii ya maneno hata mimi nimekubali tena maneno. Sababu hizi klipu za unabii ninapokuwa nazitoka zitembeagi. Hata Yanga oga wa posti. Kwenye Yanga na post clip zangu sana, kuna Instagram imeandikwa Yanga WhatsApp. Makao makuu. Hao ndio wana post. Lakini hii ya Yanga hii waga wa post.
Kwa mfano hii clip pia haijapostiwa.
Hawezi kupoa post tagi.
Wanaogopa.
Yaani waga wa post zile clip zangu za kutabia ushindi Yanga. Lakini nikiamua kuwachanganya akili sasa kuleta ile ambayo inaenda kinyume nao wanapost na inatembea.
Okay. Sawa, ukatabiri Ally Kamwe alikuja akakupa, nimeona hapo. Mwanazibia pia nadhani mmeiona hiyo video. Kama hujaiona basi tutaiona mwishoni mwa hii interview. Mwishoni kabisa tutaiweka.
Na clip zote nitawapa za unabii ambao ninaotoa Yanga kuingia nusu finali na tarehe nitazisoma.
Sawa, twende kwenye kile ambacho kimejitokeza na Marumo ambacho tumekiona sisi wote. By the way, kuna video ambayo nimeiona ukiwa unazungumza stendi, unaelezea kwamba watashinda. Nini kilitokea ukageuza maneno?
Sijawahi kugeuza maneno. Nabii waga hajipingi. Nabii, kuna wakati mwingine lazima tukubali ili watu ufahamu wote ufanyeje, uelekee wapi? Uelekee kwenye kile kinachofanyika. Mimi nimetabiri nikamaliza mara 4. Nimezungumza mara ngapi?
Mara 4.
Na klipu zipo kuanzia tarehe 8. Nimepata vizuri? Na tarehe 8 mwezi wa 5, nikawa tena tarehe 10 siku ya mechi nikatabiri mbele za watu. Nikaja tena tarehe 14 ipo
Hizo zote ni kabla ya mechi yenyewe.
kabla ya mechi. Nikaja tena tarehe 10 na ngapi? Tarehe 15. Tarehe 16.
Ukatabiri tena.
Sasa ya tarehe 16 sikutumia madhabahu ya standing.
Yaani nabii zote ninazozitapa sana natabiri kwa ile madhabahu ya stendi.
Ukiwa unahubiria abiria
Abiria wale watu mbalimbali. Na ili wao washuhudie na waone. Ninapokuja kwenye media moja kama hii imekuja mbele yangu, siwezi kutoa nini? Kwa muda kuna watu ambao wanapenda kubeti. Kama Mchungaji Mashimo ametabiri hiki hapa na beti. Kwa kuwa tayari nimeshatoa ule unabii wangu halisi. Ule unabii wa maana, ule halisi wenyewe. Wanaotaka kubeti kuliko kutumia unabii wangu, lazima niwaingize chaka. Umeelewa? Lazima nifanyeje? Niwaingize chaka. Sababu hamwezi kuja kubeti kwenye unabii ambao unatoka kwa ajili ya Bwana. Na watu wakianza kubeti, ndio maana ukiangalia hata uniform za Yanga nyingi hazina matangazo ya kubeti. Umepata vizuri?
Sawa.
Kuna jezi Yanga ya matangazo ya kubeti? Shaikuona? Lakini timu nyingine pia na mabeti tu, beti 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 beti.
Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo haviwezi vikakufanya utoe mambo hayo.
No, ndio maana natoka siku hizo nikifika karibu ule mchezo naweza nikawasana baadhi ya viongozi wa Yanga.
Sawa.
Umeelewa vizuri? Baadhi ya watu ambao nawafahamu mimi. Jamani sasa hapa nataka tuchanganye watu akili.
Okay.
Mchanganye nini?
Akili.
Changanye watu akili hapa. Natafuta kodi. Lakini unabii wangu ni huu
Ambao unakuwa umeshatoka tayari, basi tunaishi na huo.
Mnaishi na huo. Huu mwingine sasa kuwafanya watu wafuatilie ninachokisema ni nini.
Okay, sawa.
Ndio maana hujaona kwamba msema kwamba hata clip inayotembea kwamba hiyo clip ambayo mnaiona imerekodiwa dakika 28. Lakini nyinyi mmeona dakika ngapi?
Tumeona sekunde chache, nadhani hata dakika hivi.
Sekunde chache. Sasa vipi kama mngeona yote?
Pia niwakumbushe, Mashimo ametuambia kwamba alitabiri nje ya umati wa watu, nje ya madhabahu pale, juu ya hii mechi ambayo ilikuwa imeenda kufanyika jana. Nataka nifahamu huu utabiri sasa Roho kuwa ameutabiri ndo ambao umesababisha ushindi upatikane ama ni kitu gani ambacho alikuwa ametabiri?
Kwanza kabisa umeona hii clip ina dakika 28.
Tarehe 16. Siku sita zimepita hawajatoa hiyo sadaka. Na wamekwenda South Africa kibabe.
Dakika ngapi? Lakini sekunde 7.
Swali bweka, sasa watabweka, watakoroma.
Nimepata vizuri? Nimepata yote ni mifano. Yote ni nini?
Yaani maana ukoroma kwa ajili ya madhabahu.
Yote ni mifano.
Na leo tarehe 16.
Namba na huyu bwana.
Siku sita zimepita hawajatoa hiyo sadaka.
Hii yote ni mifano. Sasa waingie kwenye YouTube watafute clip yote nzima waone sasa kinachozungumza na magoli ambayo Yanga wangeshinda.
Na wamekwenda South Africa kibabe. Swali bweka, sasa watabweka, watakoroma.
Nimepata vizuri? Kwa hiyo
Ambayo wangeshinda nadhani ndio hii ambayo umenionyesha sasa.
ndio ambayo imeonyesha tayari.
Siku sita zimepita.
Ambayo kwa hii hapa.
Tabiri kwamba atashinda mawili.
Hii hapa.
Hili
Hii hapa.
Confederation Cup.
hivyo hivyo yotaja kataja Kiingereza. Kataja Kiingereza hivyo hivyo.
Katikati ya umati.
Mshasikia.
Sikiliza hiyo.
Kwa hiyo ndio jibu la msingi.
Nanyanyua mkono kuiombea Yanga.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo mtenda miujiza, ninautakasa uwanja ambao timu yetu ya Yanga itacheza leo. Ninausafisha kwa damu yako Yesu Kristo. Ninatangaza nguvu ya neema na nguvu ya baraka. Ninaimarisha miguu ya wachezaji wote wa timu ya Yanga. Ninasafisha macho yote ya wachezaji wa Yanga, akili zao, ufahamu wao, uchawi na uganga ninaukataa kati yao wanapocheza leo na timu ya South Africa. Yesu Kristo, ninaomba jambo moja tu, ukatimize Ninayoifanya mahali hapa. Bwana majeshi, Mungu wa neema, kila goli moja ambalo wanalolifunga shilingi milioni 1 ni kwa ajili ya madhabahu yako, na goli la pili shilingi milioni 1 ni kwa ajili ya madhabahu yako. Wasije wakageuka na ukengeuka. Shilingi 200,000 iwe ni ya kwanza kutolewa kwa ajili ya mbegu ya ushindi, kwa ajili ya mbegu ya kuangusha kila vizingiti na vizuizi mbele yao, na watia nuru macho yao.
Unaelewa jamani?
Yeah. Hapo hapo nimesikia pesa za aina mbili tofauti. Nimesikia 200,000 na nimesikia milioni 1 kila goli, goli la kwanza na goli la pili. Tuweke wazi juu ya haya magoli.
200,000 nimeipokea uwanja wa ndege. Umeelewa?
Okay.
Nimeenda uwanja wa ndege nikaenda kupokea shilingi 200,000. Na nimeipokea kupitia shabiki mwaminifu wa Yanga anaitwa Mr. Ngwesa ambaye anaishi Uingereza.
Mr. Ngwesa kutokea Uingereza.
Uingereza, Ngwesa.
Okay.
Kutoka wapi? Uingereza.
Ukiwa airport.
Airport. Na hiyo napitia nitumia hii hapa siku hii. Hapa ndipo nimekabidhiwa 200,000 na Mr. Ngwesa. Ngoja tumtafute wani.
Wakati tunasikiliza akiwa anampigia, okay?
Mashimo.
Blaza, habari za kazi ndugu yangu?
Ah, salama kabisa. Niambie ndugu yangu.
Njema bwana, habari za Uingereza?
Da, nzuri kaka, nzuri kabisa.
Naona mambo ni mazuri. Nakushukuru sana bwana.
Bwana ndugu yangu, nashukuru sana, asante sana.
Asante sana kwa sadaka yako pia.
Bwana, mambo yanaendaje ndugu yangu?
Mambo ni mazuri na hapa nipo na vyombo vya habari.
Ndio.
Sasa vyombo vya habari hivi vikataka kujua huyu mtu ambaye unasema anaipenda Yanga alitoa hela sadaka kwa ajili ya kumshukuru Mungu, alitoa shilingi ngapi? Sasa nikasema ngoja nipige simu, yeye mwenyewe atazungumza. Karibu bwana.
Asante, naitwa Kingwesa ambaye mimi namfuatilia Mashimo kwenye vyombo kwenye mitandao tu ya kijamii, na naamini sana masomo yake anapokuwa anahubiri Injili. Kwa hiyo wanapenda sana kuamini hivyo, na vitu vingi ambavyo wanavifanya pia hata mimi huwa vinanitokea katika maisha yangu. Kwa hiyo niliamua kumtafuta namba yake nikampigia. Hatujawahi kuonana mchungaji Mashimo, lakini tumeonana kwa mara ya kwanza airport Dar es Salaam siku ya tarehe 15, na nikakupigia simu nikakwambia natoa sadaka kwa ajili ya Yanga.
Ndio.
Nikakukabidhi keshi mkononi 200,000.
Umesikia jamani?
Tumesikia.
Airport, hata kamera za airport ni shahidi. Kamera za airport zote ni shahidi.
Na hata tena tuna kamera za airport, naweza nikakutumia picha mfano tukiwa na uliniombea pia pale.
Ndio, nimeshawapa zote hizo.
Ewa, kwa hiyo nilikukabidhi na nikakwambia hii ni kwa ajili ya Yanga, waombee Yanga washinde. 100,000 moja kila goli. Achana na hayo mambo mengine, ndio nilichokuambia hivi.
Asante sana.
Na nikatoa 200,000.
Asante sana, ubarikiwe, wameshasikia. Kwa hiyo Yanga wana mashabiki wanaoipenda timu yao.
Kwa bwana mimi.
Kwa hiyo Mr. Ngwesa ni shabiki wa Yanga. Yaani Mr. Ngwesa na mtu mwingine anaitwa Waziri Gao na dada mmoja ambaye ni Mtanzania ni mwanamuziki yuko Japan, hata Lecho Nangwa. Kwa hiyo huyu ndio mtu wa kwanza kutoa fedha kwa ajili ya Yanga.
Hatumruhusu.
Asante sana kiongozi.
Asante sana.
Barikiwa sana. Kwa kama mnavyoona sasa, kwa mimi siongee vitu vya ajabu ajabu. Mmepata vizuri? Siongee vitu vya nini? Vya ajabu ajabu. Si naomba milioni 2.
Twende kwenye upande wa milioni 2. Tayari tumeshasikia hizi sadaka za mwanzo zilitoka.
Milioni 2 pia imeshatoka. Umeelewa? Milioni 2 tena imetumwa na yule yule aliyetuma mwezi wa pili sadaka.
Anaitwa Lecho Nangwa. Lecho Nangwa ni mwanadada mwanamuziki ambaye yuko Japan. Ni mwanadada nani? Lecho Nangwa. Lecho Nangwa ndio alitoa shilingi milioni 2. Nimepata vizuri?
Kwa hiyo shukurani ishatolewa bwana Mwana Hasbillion.
Zile zimetolewa na mashabiki. Lakini viongozi wa Yanga lazima walione hili. Nimepata vizuri? Lazima mimi kama nikasirika. Mnaendaje kucheza kule hamjatii unabii?
Tunaweza tukampata pia.
Lecho Nangwa.
Tuje tuone kama tutampata.
Huyu hapa. Yuko Japan. Huyu hapa. Lecho Nangwa ni mwanamuziki ambaye anaishi Japan. Mara kwanza alitoka milioni 3. Kwanza sikuamini. Nilivyosema kwamba mheshimiwa naomba tutoe milioni 20 hao wafanye vizuri. Ya basi mchungaji hao viongozi ni vigumu kufanyaje?
Kutoa.
Kukutoa kukuelewa. Mimi naomba nichukue tu, mimi sina uwezo mkubwa, natoa milioni 3 tu. Nikasema sawa. Nafikiri bado amelala Japan.
Sasa hivi ni usiku.
Ya, lakini pia mtaona picha zake zote hapa ukiingia Instagram ni mwanamuziki. Na mimi sikumdharau.
Sawa.
Umeelewa? Mimi sikumdharau kabisa. Mtu ambaye akasema hata sadaka. Kwa nini mdharau? Huyu hapa. Ni mwanamuziki wa Japani, huyu hapa. Ni mwanamuziki haswa kabisa. Anaishi Japani. Ametoa milioni 3 mara kwanza na tena ametoa shilingi milioni 2.
Ni hela nyingi sana.
Mmepata vizuri? Lama huyu hapa ni mwanamuziki. Miziki yake hapa inaifanyika kwa Marekani huko. Huyu hapa. Ni binti mrembo, alafu bonge la pisi. Ni mwanamuziki kabisa wa muziki.
Sawa, turudi kwenye kile ambacho tunakizungumzia.
Ndio.
Kwa hiyo timu ya Yanga bado haijatoa hela ya shukrani milioni 2
Sasa nitawadai ile ya wapi? Ile ya South Africa.
ya waliocheza na Marumo jana.
Sababu huku tayari watu wameshafanya yao. Tayari siwezi kuwa muongo, kuwa na tamaa. Ndio maana unaona hii ndio madhabahu yangu. Kwa hiyo madhabahu yangu haya naipambaga. Napiga magoti yangu hapa, pia pale chumba cha ibada iko ndani. Chumba cha ibada pale kwa ajili ya jambo hilo tu. Kwa hiyo watu hata waseme vipi. Na ukiangalia ndugu yangu, nabii zangu zote zinazungumziwa stendi. Wana wachora tu wengine na wengine bana mama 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 ya. Mtapasuka mataya. Sikiliza hiyo.
Ninapozungumza kwamba timu ya Yanga na unabii wangu natoleka hapa hapa kwamba timu ya South Africa kufungwa ndani ya nchi na kufungwa nje nyumbani kwao, lazima kwa unabii wangu ambao niliutoa na nani la kutoa, unabii wangu ni wa kweli. Sijawahi kutabiri ujinga, na nikitabiri natabiria hapa mzee wangu, au sio hivyo?
Umeona jamani? Umeona watu wote hawa. Sasa aende mwingine stendi watu wakatabiri kama Mungu amemuita. Umeona nyomi ya watu? Hapa asimama punda mmoja. Tawalam.
Mwana Hasbillion, tumeipokea taarifa ambayo ilikuwa kiukweli imedushtua. Kwanza, Mchungaji Mashimo amefanikiwa kujenga nyumba kwa pesa za Yanga.
Naomba niwapeleke moja kwa moja tukafanye naye mahojiano muweze kusikia nini kilitokea, imekuwa vipi, lakini ana ushahidi gani pia kututhibitishia hili. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo ningetamani pia muweze kuvisikia. Kuna maneno mengi hapa katikati tumeyasikia akiwa anasemwa vibaya na Haji Manara, lakini pia atatuambia nini tatizo kati yao na nini ambacho kinaendelea pia baina yao. Tuungane pamoja.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB